Habari za mida hii ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV, na hapa tuko Miono, wilaya ya Bagamoyo, jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani, na hapa tupo katika eneo hili ambao vijana hawa wanalima. Vijana hawa wenye umri mdogo kabisa wapo hapa kwa ajili ya kulima, alafu wewe unakaa mjini unajiita mwanaume. Ya, angalia wanaume wanavyopambana, angalia vidume vinavyopambana kwa ajili ya kulima. Ngoja walimie waletee mazao, ngoja tupige nao story mbili tatu tujue hapa ni wapi ama ni shamba gani hili wanalima kwa ajili ya kupanda mazao gani. Karibu. Habari kijana.
Safi.
Mzima?
Mzuri, sijui.
Safi, uko poa kabisa.
Niko poa.
Mbona umepoza
Hamna, napambana tu.
au uchovu?
Hamna.
Hili shamba ni la nani yani?
Shamba tu sisi wa barua hapa. Tumekatoa tuje tulime tu hapa kama kupalilia nini, kujua mazao tu.
Kwa hiyo hili shamba sio la kwako, bali kuna mtu amekupa tenda kuja kulima.
Shamba la mtu maalum mwenyewe.
Na hapa ukuu mpaka wapi mnalima?
Hapa mpaka kule mwisho kule juu.
Maximum ukubwa gani?
Kama heka moja hivi.
Kama ekari moja. Wewe unaitwa nani?
Ramadhan Selemani.
Ramadhani Selemani. Na hapa panaitwaje hichi kijiji ama kata hii?
Hapa wenyewe wanavyodai hapa mji mpya.
Hapa mjini panaitwa Kipera Miono hii.
Mji mpya wa Kipera.
Na hii ekari moja sasa anawapa shilingi ngapi kwenye kulima?
Hapa ina kama 20 hivi.
20,000. 20,000 eka moja kulima.
20,000.
I see. Na mnaweza mkatumia muda gani kumaliza?
Hapa kama mvua isiponyesha tumia siku 3, ila ikinyesha hata siku 4 pia inaweza kafika.
Vipi kuhusu shule?
Shule nishamaliza.
Shule ushamaliza. Kwa hiyo hii ndo kazi ambayo ulijichagulia ama kutokana na hali ya kimaisha?
Hii ndio hali ya kimaisha, ndio hivyo tu.
Kwa hiyo upo na mdogo wako hapo, naona mnalimalima. Huyu naye anakusaidia kwenye kulima naye kama kawaida.
Nimesaidia kaka yake hapo. Kaniona yuko vizuri, tukanionea huruma hapo.
Yuko vizuri lakini naye. Kwa hiyo kila sehemu unapopata tenda kulima unaenda kulima naye.
Waga anifuatilia yule kulima naye.
Mnakaa sehemu moja,
Tunakaa mji mmoja ila nyumba tofauti.
nyumba tofauti. Sasa hiyo 20,000 ukiipata utafanyia kazi gani ama utanunulia nini?
Na nitanunua nguo, viatu.
Umepanga ama unakaa nyumbani?
Nimepanga.
Umepanga. Na ulipopanga kodi ni shilingi ngapi?
10,000.
10,000 kwa mwezi. Chumba cha umeme cha kiza?
Cha umeme.
Cha umeme. Sasa kwa hiyo kazi yako hii ya kulima ndio inakufanya mpaka unalipa kodi nini na kila kitu.
Ndio hii kazi tutafanyaje?
Wazazi
Wazazi wote wamefariki.
wamefariki muda mrefu sana,
Ni muda toka mdogo.
tangia uko mdogo. Pole sana, na Mungu aendelee kukulinda, uendelee kupambana.
Asante. Amina.
Sasa mtu akitokea kukupenda, uende ukafanye kazi Dar es Salaam, utakubali
Nitaangalia na mshahara yenyewe, hela yenyewe.
na kazi yenyewe? Na unapendelea kufanya kazi aina gani?
Mimi kazi yoyote tu.
Kazi tunafanya. Je, mtu akuchukua kupeleka kwenye ufundi, maana ufundi ni hazina ya baadaye, utakubali kwenda kufanya kutengeneza nini, kujifunza ufundi?
Sawa, tutakubali.
Utakubali. Unawaambiaje wanaume wa mjini ambao kazi kama hizi za kulima hawaziwezi? Wao kazi yao ni kula chipsi tu. Sina maana hiyo, ila kazi yao ni kula chipsi tu. Unawapa neno gani kwanza?
Mungu ndo alivyowajalia wenyewe. Sisi tumejaliwa hivi na kulima.
Na huku mazao gani wanapanda mara kwa mara?
Huku ni mazao mengi mengi tu, mboga nini, mahindi, na mihogo, si unajua tena mambo mengine huko.
Na miogo nayo ndio inatoka huku mingi sana.
Huku mihogo ndio kwenyewe, huku ni mingi.
Na ndo ile inakuja Dar es Salaam kule, na mara mingi inatokea huku.
Mengi sana natoka huko.
Hey, mnaona jamani?
Wale ambao mnapendelea kula miogo Dar es Salaam kama mimi, basi miogo hiyo inatoka huku asilimia kubwa sana. Huku ni Miono, wilaya ya Bagamoyo, jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani. Na hapa huyu mdogo wako, ngoja mdogo wako kidogo. Habari kijana?
Nzuri.
Ujambo?
Jambo.
Uko poa kabisa?
Eh.
Angalia kamera, mbona aibu au njaa?
Ah ah.
Unaitwa nani?
Ibrahim Shukuru.
Ibrahimu Shukuru.
Eh.
Shukuru nani?
Luaga.
Shukuru Gaga.
Eh.
Umekuja hapa kulima kumsaidia kaka.
Eh.
Tangia saa ngapi upo hapa?
Tongea saa 1.
Tangia saa 1.
Eh.
Na unahakikisha hapa mnamaliza kote hapa.
Eh.
Umtegei kakako?
Ah ah.
Kweli kabisa.
Simtegei.
Unasoma?
Eh.
Upo la ngapi?
La 4.
La 4.
Eh.
Mtihani umefanya?
Eh.
Umefanya vizuri kabisa.
Eh, ila matokeo hayajatoka.
Matokeo hayajatoka bado.
Eh.
Ila sina uhakika wa kupasua.
Eh.
Yaani ya kufaulu.
Eh.
Uko poa.
Eh.
Wewe ni timu gani kwani?
Simba mnyama.
Wewe Simba mnyama.
Eh.
Tarehe 8 Simba Sport Club wamecheza kule nchini Algeria. Je, unajua alifunga bao la kwanza la Simba Sport Club kipindi cha kwanza alikuwa anaitwa nani?
Mohamed Hussein.
Anaitwa nani?
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein. Nitajie wachezaji kama wawili watatu tu wa Simba Sport Club ambao unawakubali.
Chapombe. Kibu Dennis. Mohamed Hussein.
Hebu rudia tena kwa sauti, wachezaji watatu tu.
Chapombe. Kibu Dennis. Mohamed Hussein.
Jamani, mmesikia? Wachezaji ambao anawakubali zaidi kwenye klabu ya Simba Sport Club, anasema ni Chapombe, ila ni Kapombe. Sema Kapombe.
Kapombe.
Kapombe, Mohamed Hussein na Kibu Denis.
Kibu Dennis. Ah, nimesahau Musa Kamara.
Unasemaje?
Musa Kamara kipa yetu huyo.
Unamkubali sana.
Ah, huyo namkubali huyo.
Hatari sana.
Hatari huyo.
Unamwambia nini Musa Kamara?
Namshauri aendelee kubaki Simba.
Aendelee kubaki Simba maisha yake yote.
Eh. Eh.
Kweli kabisa.
Eh.
Simba imecheza, imeshinda goli ngapi?
2-1.
Imeshinda, imefungwa.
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 Tumefungana.
Amefungana.
Eh.
Goli 2-1. Jamani, huyu ni Ibrahimu Shukuru Luaga akiwa na kaka yake hapa wakisaidizana kulima mradi wapate pesa ya kujikimu kwenye upande wa kimaisha. Je, Ibu, unawaambia nini wanaume wa mjini ambao wasiopenda kulima?
Eh. Wasiopenda kulima na washauri walime.
Walime.
Eh.
Hawataki kulima, wanakula chips. Sasa inakuwaje?
Na washauri waje kulima hata baadaye hali ikikaba kama wamepanda mazao wavune wauze.
Angalia kwenye kamera. Unasema unashauri nini?
Na washauri kama wana shamba wanunue, wakiwekeza hela, wapande kitu chochote hata baadaye wakikabwa na hali wauze walivyopanda.
Jamani, wanaume wa mjini mnashauriwa na kijana mdogo kabisa mwenye umri mdogo kabisa kwamba acheni kukaa mjini kizembezembe. Maeneo yapo, nunueni maeneo, mnaweza mkalima, ili mradi hali ikija kuchange hapo baadaye yale mazao yatawasapoti kufikia hatua fulani hivi. Asante sana Ibu Luaga. Sasa hivi mdogezee, kakako anakupa hela kweli mnavolima hapa?
Ananipa nusu. Ananipa nusu, nyingine anabania.
Nyingine anabania.
Eh.
Lakini si mkubwa.
Eh.
Kwa hiyo anafanya haki kabisa.
Ah ah.
Sio haki.
Eh, nyingine mimi nakula kidogo, yeye anakula kubwa.
We. Jamani, ndio kama hivyo, pakubwa na kula mkubwa. Basi sikizeni, mimi hapo mnapewa 20,000. Njoo hapo na mimi niwaongezee hapo kwa ajili ya kuwakimu, si haba ndugu zangu. Watoto kama hawa wanajitafuta. Basi hapa mnapewa 20,000, basi na mimi nawaongeza 20,000 hii hapa kwa ajili ya kujikimu Mkiongezea na hiyo mali mnafika sehemu pale husika. Kwa hiyo nimkabidhi nani?
Mimi hapa.
Eh?
Mimi hapa.
Wewe huyu.
Mimi.
Mpe 10,000 na mia 10,000.
Ah, nipe yote.
Unasema?
Mpe 10,000 na mia 10,000.
Kwa sababu gani? Si kaka namkabidhi yote.
Atamdhulumu.
Atakudhulumu.
Eh.
Ah, kwa hiyo muamini kabisa.
Simwamini.
Tutamdhulumu?
Hapana.
Ah, jamani.
Ataenda nayo kwake.
Ataenda nayo kwake?
Eh.
Kwa hiyo 10,000 na 10,000.
Eh.
Mimi naona ngoja nimsikilize kijana. Basi huyu nimkabidhi 10,000. Na wewe 10,000 yako hii hapa. Basi mtakapomaliza mkipata na hiyo mtaongezea mradi iweze kujikimu. Lakini si haba jamani, wewe ni mdogo, huyu ni mkubwa, na muongezea hii hapa. Sawa? Maana wewe majukumu yake makubwa kidogo tofauti na wewe, sawa? Wewe 14,000, wewe 10,000. Asante sana ndugu mtazamaji wa channel yako bomba kabisa Sifa5 TV, kama ulivyosikia story zilivyoendelea hapa na vijana wangu ama vijana wa Miono, jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani, wamefurahi kabisa, wana enjoy, wamepata misimbazi ile ambayo inakata, ambayo imetoka benki hivi punde hivi, ambayo safi kabisa. Embo onyesha hivi wananchi waone furaha zilioje katika eneo hili, lakini mtaendelea kulima kweli?
Tutaenda kununua miogo kwanza.
Mmeenda kununua miogo Kwa hiyo mko mjala tangia asubuhi?
Eh. Hatujatoka jana.
Kweli?
Kweli kabisa.
Eti kwa embu ni kweli mjala? Ah, ese poleni sana basi, mtaenda kupata miogo ili mradi muweze kujikimu, muweze kumaliza. Lakini jamani, mimi natoka Dar es Salaam, lakini sio Dar es Salaam mnavyonifikiria. Na mimi mwenyewe napiga jembe, napiga jembe ni hatari ambao huwezi kuamini. Na uwezo sehemu hii hapa nikaimaliza kwa masaa mawili matatu hivi. Ngoja niwaonyeshe. Hebu nishikie mic.
Sifa5 TV, ulipo tupo. Sifa5 TV, ulipo tupo.
Nalima. Sichukue kiboya boya. Kwa hiyo nikimaliza hapo tunagawana hela, au sio? Sasa mimi simwasaidia. Mimi kama hivi nawasaidia. Kwa hiyo nikimaliza hapa tunagawana hela. Niite Sifa.
Sifa5 TV, ulipo tupo. Sifa5 TV,
ulipo pale kwa sifa. Lakini anajikongoja hivyo hivyo. Ni mali atimize malengo. Ni hatari kabisa. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa na mic, sogea hapa. Unaonaje lakini fresh eh? Napiga jembe hatari. Oya wewe, mimi sio mtu wa dawa unavyonichukulia. Eh? Sio mtu wa town unavyonichukulia. Mimi ni mtu wa jembe. Huku ndiko tulipozaliwa na jembe ndio limetukuza. Ni hatari. Si mchezo jamani. Achana na kulima. Shika jembe ukalime, ndugu wakigombana, shika jembe ukalime. Yaani hatari kabisa. Asante sana ndugu mtazamaji wa chaneli yako bomba kabisa ya Sifa5 TV. Kama mlivyoona mfano mkubwa sana nimeonyesha katika kuonyesha mfano wa kulima, na nimelima sehemu kubwa kabisa, na hapa bado nitazidi kuendelea kwa support wadogo zangu mpaka hapo watakapomaliza. Kama hivyo nimewapatia kiasi kidogo kujikimu siku mbili tatu hizi, huku wakiendelea kulima, maana hawajapewa hata pesa ile ya kuweza kula ama kupata cha asubuhi. Na hapa wamefurahi sana, Kuwapatia kiasi hichi, na maana kitaweza kuwakimu kuanzia leo mpaka watakapomaliza inshallah. Hichi ndio kilimo ambacho kinacho ogopwa na watu wengi zaidi ambao wako Dar es Salaam. Mtu wa Dar es Salaam sasa hivi mwambie nenda kalime, warai mnagombana, mnagombana zaidi, mnagombana zaidi. Basi tutakukumbusha kwamba tusisahau kilimo. Kilimo ni jadi yetu, kilimo ni asili yetu, kilimo ndo kila kitu katika maisha yetu. Maisha ya kiferi mjini, unakuja kijijini na unaweza kulima. Basi usikae sana Dar es Salaam, usikae sana Dar es Salaam, usikae sana mjini. Kumbuka hata baada katikati ya mwaka ama mwisho wa mwaka unatembea kijijini kwenu kwenda kuchukua kozi ya kulima. Feri maisha, ukija huku usiwe mgeni wa kulima na unakuwa unapiga jembe kama mkulima. Ndugu zangu, endelea kufuatilia channel yako bomba kabisa Sifa5 TV. Subscribe pale YouTube, usikose kunifollow hapo TikTok, Instagram, mitandao yote ya kijamii unanipata. Karibu. Asante sana, hujambo.
Sifa5 TV, ulipo tupo. Sifa5 TV, ulipo tupo.